Ajibu kwanza haya, kama kuna mengine tutayaruhusu.
Nashukuru. Labda niombe kitu kimoja. Andishi langu nimelitoa na nimelisaini. Nimelisaini nikiwa na taaluma yangu ya uhandisi au mtaalamu wa masuala ya majanga. Sitapenda sana kuzungumzia siasa leo. Lakini niseme tu kwanza, nianze la ndugu Monyo kuhusu ushauri kwa serikali. Niombe serikali, mamlaka inayohusika, kwa kuwa serikali inafanya kazi kwa karibu na shirika la afya duniani, iwe inatoa taarifa za mara kwa mara, taarifa za mara kwa mara kwa siku, wao wanatoa taarifa hata mara tatu, hali ikoje, elimu ikoje, ni kitu gani kimetokea, kujengea Watanzania matumaini. Naweza kwa mfano hofu iliyotanda sasa, ukitafuta hata hivi vifaa vya kujikinga, ni Watanzania wangapi wanaweza kupata vifaa vya kujikinga? Kupata hizi maski tu ni shida kweli kweli leo hii. Kupata sanitizer, hii kinga ya mikono, maeneo mengi, nenda kwenye supermarket yote huko hakuna. Na naamini hata mpaka leo jioni sidhani kama zitapatikana, hakuna hata hiyo kinga. Na tulikuwa tunajua kwamba haya yatatokea, na dawa nyingine zinatengenezwa hapa nyumbani. Sasa ushauri kwa serikali, nikiwa na taaluma hii, ni kutoa taarifa zilizo sahihi, taarifa zilizo sahihi. Na kwenye janga la namna hii, mkishapata taarifa mnazifanyia mgawanyo au unazigawanya, wanasema classification, ukubwa wa tatizo na upande mwingine wanasema quality, ubora wa tatizo lenyewe, ukubwa wa tatizo na ubora wa tatizo. Yaani ubora wa tatizo kwa misingi ya response, kwa misingi ya tahadhari, ya tahadhari. Sasa ukishafanya vile, kwa sababu tunaisubiri dunia huko, tunasubiri wataalamu huko waweze kutuonyesha kwamba tunaenda sasa kutoka kwenye response tunaenda kwenye mitigation, kwenye ile mitigation Kiswahili chake, kwenye kinga au niseme au kuwa proactive, yani kuweka kinga kubwa zaidi. Yani tunapata taarifa sahihi, tunakuwa na utayari na tunakuwa na uwezo wa kujikinga, wa kupambana na janga lenyewe. Kwa hiyo serikali hapa ni key sana. Yani serikali na mitandao ya kijamii, naomba Watanzania watoe taarifa ambazo ni sahihi, taarifa zinazotoka kwenye source moja. Kwa mfano, leo hii shirika la afya duniani linasema nini? Jana walitoa takwimu. Mimi singeweza nikakoti takwimu zao hapa sababu labda leo wako wana update zaidi kuliko zile za jana walizozitoa. Kwa hivyo taarifa ambazo sahihi zinazotoka kwenye mamlaka sahihi, naiomba serikali kwa kuwa inafanya kazi kwa karibu na wizara yetu ya elimu, na waziri jana alitoa hizo taarifa pia, wafanye kazi kwa karibu sana na WHO kutoa taarifa sahihi mara kwa mara kwa maslahi ya wote. Kuhusu mikusanyiko, hili ni swala linalojenga utu wa binadamu. Hili ni swala linalokuwa maisha ya binadamu. Nimezungumzia Kariakoo, nimezungumzia masoko ya Mwenge, nimezungumzia masoko ya Makumbusho. Jana na Florian tulienda mpaka kule Keko Magurumbasi. Ukienda huko Tana wapi huko Kutandika huko. Ukienda huko Temeke huko, yani unaona kama tuko dunia nyingine kabisa, hatujitambui kabisa. Na hii ni Dar es Salaam. Kwa hivyo mikusanyiko tu, yani mikusanyiko ambayo watu hawana kinga, mikusanyiko inayozidi labda watu 500 huku au ni watu 200 huko, kwenye mazingira ya aina gani, watu wapewe tahadhari hiyo. Kwa hivyo ningeomba serikali itupe maelekezo sahihi, kwa sababu hili ni swala la uhai wa maisha ya binadamu. Ni swala la uhai wa maisha ya binadamu. Na kwa kutoa mfano, mimi James Francis Mbatia nikichukua kofia yangu nyingine ulioulizia ya kisiasa kwa mfano, kesho kutwa Jumamosi tarehe 21 nilikuwa na mikutano jimboni kama mbunge, naruhusiwa kufanya mikutano ile ya kijimbo, mikutano ya hadhara, na wamefanya maandalizi kwa muda mrefu tu. Wanafanya mikutano kwenye kata zote 16, nikianzia na Makuyuni. Nimewapa wasaidizi wangu na katibu wa mbunge taarifa, tumewaomba radhi na nimewaambia watangaze kwenye redio, sitafanya mikutano hiyo kwa sababu ya hali yenyewe. Nitakuwa ninajichanganya mimi mwenyewe, na ukiona maeneo yale ya kule ni ya mpakani, tunapakana na majirani zetu kwa kiasi gani na hali inavyosemekana, angalau tuwe na utulivu. Ukiona wenzetu wa Kenya wanatangaza Ziwe ni shule za ndani hata za kimataifa zilizoko Kenya, ikifika kesho wanafunzi wote wa sekondari na primary wameondoka. Ikifika kesho kutwa Ijumaa, hata na vyuo vikuu vyote vimefungwa vyote. Sasa je, hapa kwetu na hawa ni jirani zetu, tuko kwenye hali gani? Kwa hivyo tulichukulie chanya zaidi. Naombeni na waandishi wa habari, hebu tutumie muda huu kuzungumza yale yaliyo chanya ya kuelimisha zaidi na tuondoe migongano kwenye jamii. Na niombe wa Tanzania tuwe kitu hiki kimoja kitaaluma. Wanasema disaster yoyote ikitokea, mnakuwa timu moja, mnaacha tofauti zenu zote, mkishamaliza lile jambo basi mnazungumza mengine zaidi. Na hili ni jambo la dunia, sio la Tanzania peke yake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.